Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchumi, viwanda, biashara wanoga, wajasiriamali waletewa mtambo wa sukari tani 20 kwa siku, mauzo nje ya paa, saruji yazalishwa zaidi, wabunge wa msifu Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Profesa Mukandala aeleza ya kujifunza kutoka MV Bukoba, habari katika ukurasa wa 20. Wapinzani wafunguka utajiri kwenye siasa, habari katika ukurasa wa 4. Msichana wa mapenzi na nyoka ajisalimisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Mchengerwa akemea madiwani watendaji wanaozozana, habari katika ukurasa wa 19. Magereza 50 kupata mitambo nishati, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaagiza wakulima wa chai walipwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ataka habari zizingatie maadili mila. Habari hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Habari Leo likipambwa na habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na wamiliki wa vyombo vya habari vya kijamii alipowasili katika viwanja vya maktaba ya Chuo Kikuu Dar es Salaam UDSM katika kongamano Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii Tanzania JUMIKITA lililojadili kuhusu miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan na uhuru wa vyombo vya habari mkoani Dar es Salaam jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari kamili ni katika ukurasa wa 20, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madhara ya uprofesa chuo kikuu Dar es Salaam. Mukandala afichua mapya MV Bukoba, abainisha mchakato wa manunuzi ulivyokiukwa na jinsi masharti ya mkataba madaraka ya rais yalivyochangia tatizo ulimwengu. Yeye agusia katiba mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 pamoja na ukurasa wa 7. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Jenerali Ulimwengu ikisema, tunasema tugawane yajayo, wakati tunajua hata yaliyopita ni ndwele, bila ya kuyaganga hayo huwezi kujua hata huko mbele utakwendaje. Kutukumbusha ni jambo muhimu sana, tusijifanye hamnazo. Profesa Rwekaza Mukandala anasema mkataba huo ulikuwa hauna usawa. Waziri wa uchukuzi alielekeza usainiwe. Hilo lilikuwa pia agizo kutoka kwa mkuu wa nchi kwamba usainiwe mara moja. Hii inapaswa tuangalie kwa nchi yetu, kwa maana rais alipewa mamlaka hiyo kikatiba. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Wabunge wakerwa udukuzi akaunti za wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kanuni za uchaguzi moto, wadau TLS kutoa kortini. Habari katika ukurasa wa 4. Siku 4 baada ya baadhi ya wadau kudai hawakupewa muda wa kuchambua kanuni za uchaguzi, chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS kinakusudia kwenda kortini. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika Frateri ajinyonga akiacha ujumbe mzito kwa mama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika Frateri wa kanisa Katoliki wa shirika la kiroho Mtakatifu jimbo la Tanga Rogasian Masawe anadaiwa kujinyonga akiwa kwenye nyumba ya malezi ya Magamba. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jarida la siasa ndani ni mwanzo mwisho wa uongozi wa wazee Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madaktari bingwa wa Samia kutibu 20,922, Miongoni mwao ni watoto 1170, watoa huduma halmashauri 56. Kampeni ya punguza changamoto kwa Watanzania kufuata huduma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wizara ya Viwanda yataja vipaumbele 6 2024 2025. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango ataka maeneo yaliyohifadhiwa kulindwa. Habari katika ukurasa wa 4. Mzee wa miaka 65 jela kwa kumbaka mwanafunzi. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika mahakama ya wilaya ya Songwe mkoani Songwe imemhukumu kifungo cha miaka 30 mzee wa miaka 65 Salati Mwakasula mkazi wa Saza wilaya ya Songwe kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa miaka 10 anayesoma darasa la 5 katika shule ya msingi Chato. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Majira limeandika shirika FCS lazidi kupata wadhamini wiki ya Azaki. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatafiti mtambo wa kuzalisha sukari tani 3000. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Uingereza kulipa fidia waathirika wa sakata la damu yenye maambukizi. Habari katika ukurasa wa 19. Wadau mapambano dawa za kulevya wafanya tathmini. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya Askofu Frateri Katoliki adaiwa kujinyonga, aning'inia kwenye mshipi. Mwanasaikolojia asema kitendo hicho hakuna mwenye. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Jenereta la hospitali la doda mwaka mzima kwa kukosa lita 15 za diesel. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika walazwa baada ya kumwagiwa kemikali. Habari katika ukurasa wa 4. Ripoti maalum maisha mapya ya wenyeji mto ukivamia makazi yao. Habari inaendelea kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Athari za mabadiliko ya tabia nchi hivi sasa zinaonekana dhahiri. Angalia maisha mapya ya wakazi wa Mabibo. Gazeti hili limeandika Profesa Mukandala, MV Bukoba ilikuwa bomu tangu ununuzi wake. Habari katika ukurasa wa 5. Wabunge watoa angalizo wenye kukosa fursa soko la EAC Ubungo. Habari katika ukurasa wa 3. Makonda anza ziara kupembua mbivu na mbichi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Rais wa Iran kuzikwa leo, kaimu rais asema hakuna cha kuharibika. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Ange ataka watatu Spurs. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Shahidi wa DSTV aitaja wizara kesi ya madai Dito. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapinduzi makubwa sekta ya viwanda Tanzania yafikisha viwanda 13 vya kuunganisha magari. Mauzo ya bidhaa kwenda Ulaya yaongezeka kufikia trilioni 3.8. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika sababu yatajwa mwanafunzi wa upadre kujinyonga. Gazeti hili likiandika frateri wa kanisa Katoliki mkoani hapa Dionis Hugo mwenye umri wa miaka 25 amekutwa amejinyonga chumbani kwake chuoni Magamba wilaya ya Lushoto. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Dr. Biteko atangaza kibano vishoka TANESCO. Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ametangaza kiama kwa wanaohujumu miundombinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO maarufu vishoka ambao husababisha kukatika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Majaliwa agusia maadili vyombo vya habari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Geita Mwanza vinara idadi ya mbwa. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Hotuba ya makadirio mapato na matumizi Wizara ya Viwanda na Biashara mwaka 2024 2025 katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimsikiliza msimamizi wa matangazo wa Global TV Sefa L Paul kabla ya kufungua kongamano la jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii Jumikita kuhusu miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na uhuru wa vyombo vya habari katika ukumbi wa maktaba chuo kikuu cha Dar es Salaam jana. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Othman ashuhudia athari za mabadiliko tabia ya nchi, ahidi kupeleka wataalamu Mshenge Juu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Serikali imeweka mazingira wezeshi kwa wanahabari. Majaliwa, habari katika ukurasa wa pili. Wawakilishi wapitisha bajeti Wizara ya Katiba, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Zuma hana sifa kugombea uchaguzi mahakama, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti ya mkakati viwanda biashara. Dr. Kijaji aeleza vipaumbele 6 ukuzaji wa viwanda na biashara nchini. Aeleza bunge Rais Samia alivyofungua soko la kimataifa. Bunge laomba bajeti ya bilioni 110.8. Dr. Kimei amshauri kukutana na wazalishaji wazawa. Alirusha kombora TRA. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika madaktari bingwa wa Samia wafikia wagonjwa 20,922. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa atoa maagizo mamlaka sekta ya habari nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika barabara ya Mbalizi Mkwajuni kujengwa kiwango cha lami. Habari katika ukurasa wa 4. DC Kongwa awataka wadau kutoa elimu athari za sumukuvu. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Poko Simba tumeni hiyo tiketi. Mchezo unaofuata Simba Sports Club ni Simba dhidi ya KMC Jumamosi Mei 25 saa 10 kamili jioni Azam Complex. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. AZIZ KI amtisha Fei Toto. Mechi ijayo Yanga ni Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa leo Jumatano saa 10 kamili jioni. Mama Ngwea ikipigwa Shigotagwan na Pagawa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. NBA fainali kokote, habari katika ukurasa wa 13. Bingwa wa dunia achapwa da, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika kabla ya kukosoa msikie Onana, habari katika ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Jumatano ni Tabora versus Ihefu, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia gazeti hili limepambwa na hadithi ya moyo msitu katika sehemu ya 9 ukurasa wa 16, machozi ya mshumaa sehemu ya 15 katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Azam Simba ngoma bado. Azam imepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam jana, na kuendelea kujikita nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ushindi huo umeifanya Azam kufikisha pointi 63 katika mechi 28 ilizocheza ikilingana na Simba, lakini wanashika nafasi hiyo kutokana na tofauti ya mabao. Gazeti hili limeandika Tembo Warriors yatinga robo fainali Misri. Timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors imefuzu robo fainali baada ya kuifunga Sierra Leone kwa mabao 2-0 katika mashindano ya mataifa ya Afrika AAFCON yanayoendelea nchini Misri. Gazeti hili limeandika Gamondi asaka heshima Dodoma, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini gazeti hili limeandika sherehe za ubingwa Yanga ni Jumamosi. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imepanga kufanya sherehe ya kukabidhi Yanga ubingwa kwenye mchezo dhidi ya Tabora United Jumamosi. Cruz kustaafu soka baada ya Euro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga ulivyotoa ubingwa 2023 2024 ni pale ilipoichapa Simba nje ndani Azam, huku klabu hizo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Viwanja AFCON 2027 kukamilika mwakani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Raya linataka kubaki Arsenal, habari katika ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenyewe limeandika Azam FC imeamua yaitaka nafasi ya pili, yaichapa JKT Tanzania 2-0. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbeya Kwanza kulipa kisasi kwa biashara, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Simba Inonga ana mkataba, wanunuzi wajitokeze. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.